Na mtazamaji, ni matumaini yangu uo mzima buheri wa afya popote ulipo. Ujambo na karibu. Nilikuahidi nitakuandalia madhara ya vipodozi sehemu ya tatu, na lazima nitimize, kwani walishasema ahadi ni deni. Mie ni toto la nyumbani Mohamed Yusuf. Kemikali ya kwanza inayopatikana katika vipodozi ni bioethanol. Bioethanol husababisha kupata mzio wa ngozi au allergic na athari kwenye ngozi ikiwa itapata mwanga wa jua. Ya pili ni hexachlorophene. Hexachlorophene hupenya kwenye ngozi na kuingia kwenye mshipa ya fahamu kichwani, hivyo kusababisha kupoteza kwa fahamu mara kwa mara. Pia inasababisha ugonjwa wa ngozi na kuathirika kwa ngozi pindi inapokuwa kwenye mwanga wa jua. Ya tatu ni zaibaki, mercury kwa lugha ya Kimombo. Mercury husababisha madhara ya ngozi, ubongo, figo na viungo mbalimbali vya mwili. Mama mjamzito akitumia vipodozi vyenye zebaki au mercury, mtoto huathirika akiwa bado yumo tumboni na kuzaliwa akiwa na mtindio wa ubongo au kuzaliwa akiwa mtini. Husababisha ngozi kuwa laini na kuwa na mabaka meusi na meupe. Ya nne ni chloride. Chloride ichanganyikapo na damu husababisha kansa ya maini, ubongo, mapafu na mfumo wa damu. Sumu hii pia husababisha kuumwa kwa kichwa, kuhisi kizunguzungu na kupoteza fahamu mara kwa mara. Ya tano ni zirconium. Zirconium husababisha kansa ya mapafu na ngozi. Ya sita ni chloroquine. Kundi nzima la vipodozi vya chloroquine hutumika, lakini kiambato ambacho hutumika zaidi ni kiambato cha hydroquinone. Hydroquinone ni ya saba. Hydroquinone husababisha mwasho wa ngozi, mzio wa ngozi, kuchubuka kwa ngozi na kuwa na mabaka meusi na meupe katika ngozi. Sina la ziada ila kulikunja jamvi la Saido TV. Mie ni toto la nyumbani Mohamed Yusuf.